Karibu sana. Nimefika tena mwaka 2024. Sasa mwaka 2023 huko yaliokuwa yanatokea mengi, lakini nikasema Bwana Mwenyezi Mungu, kwa sisi binadamu ambao tuko katika dunia hii tunaamini Mwenyezi Mungu siku zote. Tunasema Mwenyezi Mungu atanipa nguvu, nitaweza kufanya. Lakini ukiangalia uasilia, mimi huwa nawaambia watu namna hii. We cheka, lakini Mwenyezi Mungu yupo kwa ajili ya sio tu dunia hii, yupo kwa ajili ya universe yote. Kwa hiyo wanapenda kusema kwamba Mwenyezi Mungu amekuachia wewe mamlaka ya kufanya kile unachotaka kufanya, si ndio? Kufanya kile unachotaka kufanya ili wewe uweze kukamilisha simulation yako ya maisha. Nini simulation ya maisha? Maisha yamegawanyika katika kategori tofauti tofauti. Kama tulivyoangalia mwaka 2023, tumeweza kusikia kwamba maisha yalikuwaje. Kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana mihangaiko yake. Ukitaka kucheka zaidi, hebu waulize, nyie mlianzia wapi katika maisha? Watakwambia tulizaliwa, tulikuwa wadogo, tulikuwa hatujui hiki, hatujui kile, tukakua, tukaanza maisha. Sasa pale anapoanza maisha muulize, wewe ulitegemea utafanya kazi hii? Hapana. Hiyo ndo tunaita simulation ya maisha. Sasa kuna kitu kingine ambacho nataka nirudie zaidi. Nasema Mungu alikupa wewe mamlaka ya kufanya yale utakaweza kufanya kwenye dunia hii. Ndio maana mimi nasema Mungu hana mpango na wewe, ila wewe binadamu unatakiwa uwe na mpango na Mungu. Kwa nini huwa naogopa sana kusema mbele ya akadamnasi kwamba eti Mwenyezi Mungu hana mpango na yule? Hapana. Mwenyezi Mungu ana mpango, ndo maana alikuletea, ila kwa sasa kwa uasilia wako wa maisha Mwenyezi Mungu alikuachia wewe mamlaka ya kufanya kila kitu ambacho unachotaka kufanya. Ndio maana nasema Mwenyezi Mungu hana dili na wewe, hana mpango na wewe, ila wewe nafsi yako lazima ufuate yale maelekezo ya Mwenyezi Mungu, ambaye Mwenyezi Mungu ni mtu wa trick sana. Angalia jinsi binadamu walivyo. Kuna binadamu Waislamu, kuna binadamu wa Kristo, kuna watu wasiomwabudu huyo Mungu mwingine, kuna watu wasiomwabudu, lakini wote hao wapo katika himaya ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa angalia Mwenyezi Mungu hivyo wa ajabu, hamgusi yeyote, anamwambia mimi nilishakupa maisha yako, utaanza ukiwa mdogo, ukishafikia miaka 90 na huko kuna kazi kweli hapo, unakuwa umeshazeeka. Kwa hiyo umemalizia ile simulation yako ya maisha. Hebu tuangalie mwaka 2023, 2024 na jinsi gani maisha yalivyokuwa nyakati hizo. Ukitaka kujua nyakati huwa zinabadilika kila nyakati, ni kutokana na maisha. Hebu nikuchekeshe sana. Hebu angalia, hebu jaribu kukumbuka nyakati fulani ulikuwa unataka kutuma pesa kwenda sehemu nyingine, ulikuwa unafanyaje? Hiyo pesa lazima ukakae mstari benki, ukakae nini. Sasa hivi unatumia simu yako, unahamisha mahamisho yote ya pesa. Ndio maana nakwambia Mwenyezi Mungu amekupa mamlaka yote wewe ya kufanya yale unayotaka kuyafanya. Itategemea akili yako itaweza kwenda vipi. Sasa katika maisha ndo haya sasa unajikuta kwenye maisha. Hebu tumwangalie, usi unamwona mtoto huyu? Huyu mtoto ambaye yuko hapo. Ile ndio simulation ya maisha kwa binadamu inapoanza. Huyu mtoto alizaliwa, si ndio? Alipozaliwa sasa hivi yupo tu anazunguka. Lakini hebu angalia huyu mzee yuko hapa. Umeona? Kuna vitu viwili tofauti katika maisha kwa mwaka 2024. Huyu mzee kapitia mapito tofauti ambaye ukimwambia kuhadisie unaweza ukakaa ukacheka, ukasema imekuwaje mpaka leo yuko hapa. Kwa hiyo simulation ya maisha inategemea binadamu mwenyewe. Usijidanganye ukasema eti bwana mimi sijui Mungu. Mungu alishakupa kila kitu cha kufanya. Fanya katika dunia hii ili mradi uweke imani juu yake. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimoja katika maisha kinachoitwa upendo. Upendo ndio kila kitu. Ukiweza kubezi kwenye upendo ndio umebezi sehemu zote za Mwenyezi Mungu.
Sasa katika mimi hapa nilikuwa naongea tu, nimesimama kijiwe kimoja hapa, nikasema hapana, lazima nisimame nipige story niweze kuongea kuhusu mwaka 2024. Mwaka 2024 ndo umeshaanza, na hii mwaka 2024 ni kuchekeshe. Hizi ni namba ambazo binadamu ameziweka kusudi akili yake iweze kufanya kazi. Kuna nini kipya katika mwaka 2024 na 2023? Kwenye nadharia ya dunia kuna kitu kinachobadilika unapotoka mwaka 2023 kwenda 2024? Hapana, hakibadiliki kitu. Ni namba tu za binadamu kumweza binadamu kufanya kazi, kumweza binadamu kujua nini anachokwenda. Ndio maana binadamu amejicategorize kwamba anajiwekea namba zake aweze kufanya kazi kutokana. Bila binadamu kuwa na namba ya magari unayoona yanayopita hapo yasingeweza kutengenezwa. Ila Mwenyezi Mungu alimpa binadamu nguvu yote ya kuweza kufanya kazi ili aweze. Ndio maana ukikumbuka, hebu kwa sisi tunasema kumbuka enzi zile simu ya mkononi ilivyoanza ilikuwaje? Lakini angalia sasa hivi simu ya mkononi zinavyofanya kazi. Kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kwenye kompyuta ambazo wakati huo ni kompyuta tu inafanya, lakini sasa hivi kinafanyika kwenye simu ya mkononi. Kwa nini? Kwa sababu binadamu anageuka katika nyakati zake zote ambazo anazo. Sasa mimi nikasema nisimame kijiweni hapo, nijaribu kuwasikiliza na wengine wanasemaje kuhusu kategori ya maisha, kuhusu maisha. Na je, swali zito wasilipendi kuliingiza naposema eti Mungu hana mpango na wewe, ila wewe unatakiwa kuwa na mpango na Mungu. Na ndio maana Mungu anakuambia amini katika imani yoyote unayoamini, ila niamini mimi na maisha yataendelea. Rafiki yangu unasemaje?
Mungu ana mpango na sisi.
Aha.
Maana katika kuishi kwetu, katika tukilala, tukiamka, tunamuomba Mungu.
Tunamwomba Mungu.
Kwa hiyo tuna imani kwamba Mungu muda wote anatuwekea uangalizi, anatuangalia muda wote.
Mungu alishatupangia mipango ambayo ya sisi kuweza kuishi. Alitupa akili, alitupa ubongo, alitupa vyote, alitupa nadharia. Ndiyo, Mungu ana mpango na sisi. Ila kwa sasa hivi wewe unatakiwa uwe na mpango na Mungu, umnyenyekee Mungu kwa yote, si ndio?
Hiyo inaweza ikawa sawa, lakini sasa mimi nasema hivi, kwa upande wa Mungu ni sisi kama watoto wadogo ambao hatuna ufahamu. Maana yake nini? Tunahitaji uangalizi wa mara kwa mara. Maana kwa upande kama sisi wa Kristo tunaamini kwamba atuletea Roho Mtakatifu kwa kutuongoza katika mambo tunayoyafanya, na ndio maana tukilala tunaomba Mungu, tukiamka tunamuomba Mungu. Kwa hiyo maana kwamba sisi bado ni tegemezi kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Na nikwambie kitu kimoja ambacho labda wewe unakiona.
Shemeji, hebu mpigie Amani hapo.
Nikwambie kitu kimoja katika uasilia wa kuna kitu wanaita universe. Umeshaweza kusikia hicho kitu wanaita universe? Naam. Katika universe kuna number of galaxy. Galaxy zile ziko karibu bilioni, trilioni kadhaa, na kila galaxy moja ndio imebeba jua kama unaliliona hilo jua ambalo liko hapa, na dunia kama dunia ziko hiyo. Na kutoka galaxy moja kwenda galaxy nyingine itakuchukua, wanatumia kauli ya light year milioni kadhaa, ni sawasawa na labda miaka milioni 10, milioni 1 au bilioni 1 kuweza kufika kule.
Ndugu yangu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sio tu kwamba yuko katika kijisehemu cha dunia.
Ushapata? Ah, njoo bwana ndugu yangu bwana.
Hapana, Mwenyezi Mungu anamiliki anga hii yote, ambayo anga hii imebeba takataka, takataka kwa takataka.
Ah, wewe umemaliza buku tu, buku mengine nini na wewe?
Kuna wakati fulani mimi akili yangu huwa inanisemea huenda kuna galaxy nyingine ambayo ina watu wengine kule, wale watu wengine hawatembei.
Ah, njoo njoo njoo. Ah, njoo.
Yaani wao wakitaka kwenda sehemu fulani wanapaa tu wanakwenda. Kwa sababu hatufahamu, ila sisi tuna maandiko na ndo maandiko yapo kwa Wakristo. Sisi tunaamini Yesu Kristo aliongea kwa ajili ya Wakristo ambao waliokuwepo, si ndio? Na Waislamu wanasema mtume aliongea kwa ajili ya hiyo, na utakuta watu wengine wasioamini wanaamini yale yake. Ndio maana anasema kwa imani tuamini Mwenyezi Mungu yupo.
Imani sawa, imani kwanza wanasema imani inajenga.
Imani
Yote na tukiweka imani kwamba hiyo nayo sio mbaya.
sio mbaya. Lakini mimi na wewe tumepata bahati kuongea katika hii, tuna takribani sasa hivi kama dakika 10 mimi naongea tu. Unasemaje kuhusu maisha ya duniani? Kwamba binadamu anazaliwa, binadamu anakuwa, binadamu anafikia age ya miaka 18 anahangaika, na binadamu anazeeka. Nini maana yake hapo?
Hilo ni somo pana na lenye mafumo mengi ndani yake. Maana kuelezea mfumo wa maisha ya binadamu mpaka kuja kupata historia ya uzee na huko alikoanzia, kuna mengi hapo.
Okay, sasa unasemaje kuhusu mwaka 2024?
Mwaka 2024 naona tu ni yale yale yaliyopita. Jipya jipya katika mfumo wangu wa maisha, si kama kutakuwa na jipya.
Nilijaribu kukuambia kitu kimoja kwamba katika mwaka ni binadamu amejijengea imani, binadamu kaweka namba, zile namba zikagawanyika katika miaka, siku, miezi kadhaa.
Ndio.
Kwa hiyo akimaliza zile siku zake 365 ambazo amesema anamaliza mwaka mmoja, ina maana kwenye uhalisia wa dunia unabaki vile vile, ila namba za binadamu zinabadilika kwa kutokana, kwa sababu na wewe una miaka yako ya kuishi.
Ndio. Ndio. Zinabadilika. Ndio.
Kwa hiyo historia itakuja kujiandika kule miaka fulani ilikuwa kule. Mzee, mambo vipi?
Safi.
Unaniambiaje rafiki yangu? Umenisikia mimi naongea, wewe unatabasamu, wewe unasemaje
Kuhusu vipi?
kuhusu lolote ambalo nimeliongelea ambao wewe unataka labda kulichangia kidogo?
Ah.
Mzee anasema da,
Imemkamata.
Nikamata kwa sababu mimi sina la kuchangia bwana.
una la kuchangia. Hebu tuangalie katika teknolojia ilivyokuwa enzi zile. Sisi tumekaa maeneo ya Kunduchi hapa, unakumbuka?
Ndio.
Enzi hizo Kunduchi wanachimba mawe kila eneo, lakini sasa hivi kuna kokoto zile zinakuja, kokoto tofauti.
Kokoto
Una za msoro, sijui kokoto za nini.
ndio.
Unakumbuka nyakati zile magari yanayobeba mawe yako hapa ni Isuzu zile, Isuzu tipa zile tani 7, lakini sasa hivi una gari za aina tofauti.
Ndio.
Unasemaje kuhusu maisha ya binadamu kuendelea?
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea,
Kila siku kila kitu kinabadilika.
kinabadilika.
Zamani tulikuwa tunauza mzigo hapa kwenye magari ya inania ya makaranja yale.
Makaranja.
Bonge la gari. Debe karibuni 150 ndio mzigo mpaka 180, lakini sasa hivi debe 120 mzigo, na magari kenta kama hizo, na magari mafuso ndogo zile, ndio gari zenyewe sasa hivi zimechukua mzigo.
Mpaka 180.
Basi maendeleo.
Maisha unasema yamegawanyika katika kategori tofauti. Kuna hapa umemsikia mzee hapa kuna kijana mwingine yuko bize. Rafiki yangu mambo.
Asikii.
Umeona eh? Kuna kitu ambacho nakwambia lazima leo niseme. Sisi binadamu tumegawanyika kwa sababu tofauti tofauti, kwa nyakati tofauti. Sisi tunaongea, lakini kuna mwingine mwenzetu anapata masikio yake hawezi kuyasikia tunayaongea. Lakini maisha yanaendelea. Mambo shwari.
Kwa ishara.
Fresh.
Niambie kitu mimi mwaka huu.
Yeah.
Sema kitu kuhusu mwaka huu mpya.
Hapa kama nilivyotaja mwenzangu hapa, kazi zetu kama unavyoona vifusi vya mawe tunavyomwaga hapa, tunachambua kidogo, tunagoa kokoto hizi zingine za kawaida kama zile pale zile. Baada hapo tushikalisha hizi kule, tunagonga, tunainua, tunaweka juu pale, mzigo kusudia, tunauza, tunafanya biashara ya mauzo ya kenta ndogo hizi kwa 120,000, nafasi kubwa hizi kwa 250,000. Baada hapo kuna chipenge za msola kama hizo hapa unavyoziona hizo.
Hizo mauzo yake kidogo ni kwa upande wa milimita 1 200,000. Sasa inategemea busa, inaweza kuhitaji mzigo milimita 1 au 2 au 3 au 4 au 5, inalingana na uwezo wake. Kwa hiyo baada hapo tukishaelewana hapo ndo tunafanya biashara ya mauzo kama oda anaipa pesa yetu, sisi tunampa mzigo wake aenda na usite na ujuzi wake kama kawaida.
Shukrani sana. Jamaa wanasema yeye asikii, lakini anaweza akaongea na kuongea sisi tukasikia. Mshikaji, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Poa. Wewe umesikia nikipiga kelele hapa nikilalama, wewe unasemaje?
Sasa useme maisha ni changamoto.
Maisha ni changamoto,
Maisha ni changamoto, kila zama zina wakati wake.
kila zama zina wakati wake,
Zina wakati wake. Kwa hiyo miaka inavyoenda, maisha kwa wengine yanakuwa vizuri, lakini sio kwa watu wote. Sometimes unaweza kusema maisha kwangu mabaya, lakini kwa mwingine mazuri.
kwa mwingine mazuri. Kama jamaa pale anasukuma baskeli, amebeba mzigo, anakimbiza shilingi na madafu juu, ndio maisha haya.
Ndio maisha. Maisha inabidi kupambana.
Shukrani sana.